Watu walizuiwa na baadaye watu wakaruhusiwa kuingia baada ya mawakili wetu kuwa wakali kidogo na kutishia kutokuendelea na kesi kama watu wao watazuiliwa kuingia. Nafikiri hiyo imewatisha kidogo na kuamua kuruhusu watu kuingia ndani. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwani tatizo tena limekuwa ni nini? Kwa nini wakati mwingine watu wanaruhusiwa kuingia na wakati mwingine watu wanakataliwa kuingia? Tukiwa na kumbukumbu mbaya kabisa ya siku ya Ijumaa ambayo watu waliingia mahakamani na baadaye wakafungiwa ndani na kuzuiliwa kutoka ati kwa sababu tu watakwenda kumuaga mwenyekiti wao wakati anatoka nje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaibua hisia tofauti tofauti, na sijui wewe unaweza kusema nini katika hili kaka Liberatus, kwa sababu inaonekana hakuna sheria zinazofuatwa hapo. Wakiamka vizuri wanaruhusu watu waingie, wakiamka vibaya wanazuia watu wasiingie. Sasa sijui hiyo inakaaje katika mtizamo wa demokrasia.
Rose, look, hawa watu wanacheza games, they play games kwa sababu ukiangalia tokea kesi imeanza wamekuwa hawataki watu wajue kinachoendelea. Mwanzoni kabisa, kama unakumbuka, waliwakataza kabisa watu wasiende mahakamani, ukiacha yale maandamano, mabango, ile protest. Baadaye wakawakataza kabisa watu wasiripoti vitu vinavyotokea mahakamani, vinavyoongelewa. Lakini Jaji Siami, nafikiri alikuwa Jaji Siami, akatoa oda mahakamani kwamba watu waruhusiwe kuripoti kinachoendelea mahakamani kwa sababu mahakama na mambo yanayoendelea mahakamani, criminal cases, ninavyoelewa kwa uelewa wangu mdogo wa sheria ni masuala ya public knowledge, sio vitu vya kuficha. Baadaye tulipokuja huku nafikiri kwenye mahakama ya uhujumu uchumi ndio Ijumaa hii, wakawazuia watu wasiende kumwaga Mheshimiwa Freeman Mbowe, wakawafungia mpaka wakamfungia katibu wetu mkuu. That was very disrespectful. Wamewadharau watu, wamemdharau katibu wetu mkuu na wamewa lock up watu ambao hawana makosa. That was restraint, was very unnecessary restraint, na huwezi ukarestrain watu kama wana makosa. Sielewe katika legal aspect hii ikoje. Wakina Kibatala nafikiri itakuwa ni vizuri sana wakimweleza jaji, kwa sababu kumlock mtu up bila kuwa na kosa is pretty much umemrestrain. Huwezi kumrestrain mtu mwenye uhuru. Kwa hiyo hili sijui litakuwaje leo kama mawakili wetu watajaribu kuliongelea. Na leo tena tunaona wanawazuia watu wasiingie mahakamani kwa sababu mahakama ni public domain, ni public knowledge, vitu vinavyotoka pale havitakiwi kufichwa. Kwa hiyo nafikiri kwa haraka haraka Watanzania tumekuwa tumelala sana usingizi. This is unacceptable na hali hii haiwezi ikaendelea. Vijana inabidi tuamke, na mimi naongea kila siku watu wanasema haki iko mahakamani, lakini mimi siamini kama hapa Mheshimiwa Mbowe anaweza akapata haki na sioni haki. Haki ya Mheshimiwa Mbowe ipo kwenye nguvu ya umma, kwa sisi watu ambao tuko nje. We have to do something. Hatuwezi tukaacha watu wachache wao wanatunyanyasa kiasi hichi, kutuzuia kwenda mahakamani, kutuzuia tusiripoti kesi, wanatufungia ndani ya mahakama, wanatulock up, wanaturestrain bila ya makosa yoyote. Kwa hiyo this is unacceptable. As a youth lazima to wake up, to step up our games. Machinga washa step up their game like last week kidogo. Sasa sisi kama wanachama wa Chadema we need to mobilize, tuwaambie watu hey, kuna vitu haviendi sawa. Bungeni hakuna kitu, kwenye executive, kwenye muhimili wa rais hamna kitu, tutegemei chochote kutoka pale. Tulikuwa tunategemea mahakamani, lakini mahakamani nako kunaonekana hakuna kitu, wala sio kwenye polisi. Kwa hiyo nadhani kilichotokea leo asubuhi ni mwendelezo wa kutaka kuconceal information, kuficha information, na ni mwendelezo wa kutaka kuleta matokeo mabaya kwenye kesi ya Mheshimiwa Mbowe, wakati mpaka sasa hivi hii kesi hakuna kitu. Mimi huwezi kuniambia kwamba kuna mtu anaitwa Adamo alikuwa ana bastora yenye risasi tatu, alitaka kusababisha ugaidi Tanzania.
Kwamba yani, kwa hiyo mtu akiwa na bastola na risasi tatu anaweza akafanya ugaidi. Tutakuwa tuna intelligence mbovu na ya kijinga sana kama mtu mmoja mwenye bastola moja na risasi tatu anaweza kusababisha ugaidi. Kwa hiyo wenyewe wanajua kwamba hii kesi hamna kitu, it's just a garbage. Wanampotezea mwenyekiti muda na wanatupotezea sisi Chadema muda na watu wanaotaka katiba mpya kwa ujumla. Kwa hiyo kwa haraka haraka na kwa kifupi, nafikiri watu wetu kufungiwa nje ya mahakama leo ni mwendelezo wa kutaka kuendelea kuficha kile kinachotokea mahakamani. Kwa hiyo tusikubali, let's keep up the fight, sisi tuendelee kuripoti. Mwisho naomba tena nitoe disclaimer kwa sababu hii ni room au platform ya Bavicha Taifa. Mimi kama mmoja wa moderators tunatoa disclaimer kwamba kitu chochote kinachojadiliwa kwenye hii room Chadema ina all legal rights ya kushare, kuposti, kukirekodi na kukituma sehemu yoyote kwa ajili ya public knowledge. Na tumeongea mara nyingi sana, tunawalika wanasheria hapa, wanatuelekeza vitu, wanatufundisha vitu. Kwa hiyo hii ni kama platform ya elimu. Kwa hiyo kama utaongea hapa expect kwamba maongezi haya yanarekodiwa na yatakuwa shared kwa ajili ya public knowledge. Naomba watu wasio na surprises na wala wasifikirie tutarekodi au tutatuma kwa ajili ya mlengo wote mbaya. Kwa hiyo nilisema niweke disclaimer kabisa kwamba tunachoongea hapa kinaenda Facebook, kinaenda Twitter, kinaenda kwenye magrupu na baadaye tutakuwa tuna digital copy ya kinachorekodiwa na Chadema itakuwa ina play anytime kwa ajili ya public knowledge. Asante Rose.
Asante, asante sana kaka Liberatus kwa maelezo yako mazuri sana. Najaribu kuona hapa, kumbe mawakili wetu wakisimama kwenye misimamo yao sawasawa, na mahakama inashtuka kidogo, maana leo bila mawakili wetu kuleta mgomo kwamba hatutaendelea na kesi kama watu wetu hawataruhusiwa kuingia ndani, nafikiri leo walikuwa wanajaribu kutujaribu. Waswahili wanasema ukicheza na nyani utavuna mabua. Sasa nafikiri wamefika kiwango cha mwisho kabisa cha kutuona sisi ni wajinga na hatuna akili. Lakini tunawapongeza mawakili wetu kwa sababu sasa watu wetu wote wameingia mahakamani, lakini pia mawakili na waona wameingia wako mahakamani na makamanda wengi wengi hapa nawaona wameingia wako mahakamani. Ni saa 3 na dakika 40, watu wamejaa mahakamani kutaka kuendelea kujua kile ambacho kitajiri leo, lakini.